Habari, kwa majina naitwa Mwalimu Shaban Molito, ni mwalimu wa bookkeeping na mathematics. Katika somo la bookkeeping tutaanza na sehemu ambayo wanafunzi wengi imewawia uzito katika kuelewa, nayo si nyingine bali ni balance sheet. Kwa nini balance sheet? Tutajifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza tujue what is balance sheet. Kisha cha pili tutajifunza tujue balance sheet equation ni ipi. Tutajifunza na elements of balance sheet, na baada ya hapo tutasolve maswali. Let's go. Tutaanza kipande cha kwanza, what is balance sheet? Nikiwa kama mwalimu mbobevu katika somo la bookkeeping, nitapa definition rahisi kabisa balance sheet kwa kila mwanafunzi kuweza kuelewa. Utasema balance sheet refers to the statement that shows company's financial position in a given period of time. Mara nyingi tunapoandaa balance sheet tunaiandaa kwa mwaka na yenyewe inaandaliwa mara moja tu, na balance sheet ni statement ambayo inatusaidia sisi kuonyesha hali ya kifedha ya kampuni ama biashara yako namna inavyoendelea. Je, kampuni yako inaendeshwa na madeni au kampuni yako inaendeshwa na faida ambayo unaitengeneza wewe mwenyewe au kampuni yako inaendeshwa na mali ambazo ulizokuwa nazo? Mali hizo tunaziita asset. Hiyo ni balance sheet. Tukienda katika kipengele cha balance sheet equation, baada ya kuona definition of balance sheet, na sasa tunaenda kuona kipengele cha pili kinachoitwa balance sheet equation. Wanafunzi wengi hawajui kwamba bookkeeping ni somo la marks za bure jamani. Balance sheet equation ni kitu ambacho ni rahisi kabisa, unasema tu asset is equal to liabilities plus capital. Na ukipewa swali linalohitaji formula hii, ukiandika tu formula umekula marks yako moja au alama moja kwa lugha ya Kiswahili. Kuna ugumu jamani hapo? Jawabu ni kwamba hapana. But you have to note that this equation must always balance, and that is why it is called the balance sheet. Ni lazima equation yetu ibalance. Upande huu wa asset huwa ni sawasawa na upande huu hapa wa liabilities plus capital. Equation yako ikibalance, basi umepata swali lako 100 ya 100, na equation yako isipobalance hata kwa small difference, swali lako umelikosa katika upande wa kubalansisha. Na sehemu ya tatu taangalia elements of balance sheet. Taangalia elements of balance sheet, ambapo nitapenda niwekee katika njia nyepesi ya matawi. Tutagawa katika pande mbili. Upande wetu wa kwanza tutauita assets na upande wetu wa pili tutauita liabilities. Asset inagawanyika katika makundi mawili, current asset na non-current asset.
Halikadhalika liabilities zinagawanyika katika makundi mawili, current liabilities and non-current liabilities. Kupitia mchoro huu ndipo tutakapopata elements nyingi za balance sheet kama ifuatavyo. Kianza na elements zinazopatikana katika current asset. Hapa tutakutana na cash, tutakutana na debtors ama wanaitwa receivables, tutakutana na stock ama zinaitwa inventories, na tutakutana na prepaids, ambapo hizi tutakuja kuziona tutakapojifunza topic ya adjustments. Hizi zote zina fall under current asset. Let's go to non-current asset. Non-current assets tutakutana na building, tutakutana na premises, tutakutana na motor vehicles, tutakutana na furniture and so on. Unajua kwa nini hizi zimegawanyika? Jawabu lake ni rahisi kabisa. Zote ni asset, lakini zimegawanyika katika makundi mawili kwa sababu zina sifa mbili tofauti. Current asset ni asset zote ambazo zina generate income na unakuwa nazo ndani ya muda mfupi, usually a year, ni mwaka mmoja tu. Lakini non-current asset ni zile asset ambazo you can generate them into cash for more than a year na zina exist kwa muda mrefu zaidi kuliko current asset. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya current asset and non-current asset. Hapo tutakuwa tumemalizana katika upande wa current asset na non-current asset. Tunahamia katika upande wa current liabilities and non-current liabilities, ambapo tukianza na upande wa non-current liabilities tutakutana na loans zote, na under current liabilities tutakutana na creditors pamoja na payables zote. Payables zipo nyingi, hata creditors nao ni payables, lakini nitapendelea kwa leo kuonyesha payables tofauti apart from creditors ambazo ni salaries payable and tax payables. Zote hizi zinapatikana under current liabilities. Na kwa ufupi tu, liabilities ni madeni ambayo kampuni ama mfanyabiashara ambayo anayo. Haya ni madeni ya muda mrefu na haya ni madeni ambayo anatakiwa alipe ndani ya muda mfupi. Lakini hapo hatujamalizana na elements za balance sheet. Kuna kitu kinaitwa equity. Equity nayo ni miongoni mwa elements za balance sheet, ambapo equity hii ni pesa ambayo mfanyabiashara anakuwa nayo katika kuanzisha biashara yake, lakini tu Anaweza pia katika equity akaongezea na faida ambayo ameipata kutoka katika biashara yake mwaka uliopita, au faida kutoka katika vyanzo vyake tofauti vya biashara kuongezea katika biashara anayoitaka, na faida kitaalamu inaitwa retained profit. Lakini equity haishii hapo tu. Sometimes mtu kwenye biashara yake ananyofua pesa kidogo kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Sawa, na hiyo pesa anayonyofua kwenye biashara kwa ajili ya matumizi yake binafsi inaitwa drawings. Kwa maana basi, ili upate net equity utachukua ni equity plus net profit minus drawings, unapata something called net equity. I hope we are in the same track. And then let's go to last section, that is solving. You are given the following information. From the business of Mr. Kivuruge. You are given cash, you have debtors, you have stocks, you have creditors, you have capital, and you have loan. Then you are required preparing balance sheet. Asikwambie mtu, bookkeeping kujifunza na kuifundisha ni raha sana, especially ukiijua. Baada ya hapo, tunaenda kuandaa swali letu na kuchukua marks zetu zote ambazo zipo katika swali hilo, kwa sababu bookkeeping ni somo rahisi, jepesi, lenye kueleweka na la marks za bure. Katika uandaaji nifuate step by step. Jambo la kwanza kabisa, lazima uandike jina la biashara yako au la mfanyabiashara. Hiyo ni professionalism ya sisi tunaojifunza bookkeeping. Lazima vitabu vyetu tuviweke katika formality nzuri, kifahamike ni kitabu cha nani au cha biashara ipi unachokiandaa. Biashara yetu maana ni ya Mr. Kivuruge. Kwa hiyo basi tutaanza hapa kwa kuandika jina lake, kwa kumtambua na kuitambua biashara yake Mr. Kivuruge. Baada ya hapo, tunaenda kwenye format yetu ya kawaida iliyokuwa rahisi kabisa ya balance sheet kwa kuandika maneno yafuatayo: balance sheet as at 31st December, let's say 2026, because we are not given a year, but normally we are supposed to be given a specific period of time. As we said before, bookkeeping is a statement that shows company's financial position in a given period of time. So now we are starting with the assets, and in asset we're supposed to start with non-current asset.
Tunaanza na asset zetu, lakini tutaanza na asset zetu zinaitwa non current asset or sometimes zinaitwa fixed asset. Hizi ni asset zetu ambazo zinadumu kwa zaidi ya mwaka mmoja, zina maisha marefu, ambapo ndipo tulisema ni kama vile premises, furniture, building, motor vehicle and so on. Tunaangalia katika swali letu, je, tunazo non-current liabilities? Tunakuja kuangalia katika swali letu hatuna non-current liabilities. So katika upande wa non-current liabilities hatuna zero, ambapo katika upande wa current asset tumeona tuna cash, ambapo cash yetu ni shilingi 1,000. Tuna debtors ni current asset, ambapo debtors wetu tumeona ni shilingi 500. Tuna stock ambayo ni current asset, ambapo tumeona stock zetu ni shilingi 200. Tunajumlisha tunapata 1,700. Hizi zinaitwa total current asset. Kwa kuwa non current asset ni sifuri na sisi tunataka total asset, na total asset kuipata kwake tumesema ni sasa kuwa current asset jumlisha non current asset. Non current asset ni sifuri, tunajumlisha na current asset 1,700, tunapata total asset jumla yake ni 1,700. Tushapata asset, tunaenda katika upande wa liabilities. Tunaanza upande wa equity, tunaanza na section ya equity ambapo tulisema equity is equal to capital plus net profit minus drawing. Do you have capital? Yes, we have capital. How much? Ni 1,500. We don't have drawing, we don't have net profit, so we are going to liabilities, ambapo tunayo non-current liabilities na current liabilities. Tunaanza na non-current liabilities. Non-current liabilities. Non-current liabilities tumeiona ni loan ambayo ni shilingi 100, na tunayo current liabilities zetu ambayo tumeona ni creditors ambayo ni shilingi 100. Na ili upate total liabilities ni unachukua equity plus liabilities unapata total liabilities, ambapo liabilities ime contain non current liabilities na current liabilities. Unachukua 1,500 jumlisha 100 jumlisha 100 unapata 1,700. Mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba asset yetu zime equate liabilities zetu, ndipo tunaposema our balance equity, our balance sheet equation imekaa vizuri because asset side is equal to liabilities side. Thank you. Ulikuwa nami Mwalimu Shaban Molito. Usiache kunifuatilia na kuungana nami katika kipindi chetu cha Mr. Teacher. Tuungane tena katika kipindi kijacho. Bye bye.